Mashambulizi ya Israel yaua watu 15 katika shule ya Umoja wa Mataifa inayohifadhi watu wasio na makazi huko Gaza. China imesema ndege ya kijeshi ya Canada katika bahari ya kusini mwa China ilikiuka sheria. Na kiongozi wa zamani wa kijeshi wa Guinea Moussa Dadis Camara atoroshwa gerezani. Habari kamili. Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu wasiopungua 15 wameuawa leo baada ya Israel kuishambulia shule ya Umoja wa Mataifa ya Al-Fakura iliyokuwa ikiwahifadhi raia waliolazimika kuyahama makazi yao. Vile vile, msemaji wa wizara hiyo ameeleza kuwa watu 70 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Kulingana na wizara hiyo, hadi sasa zaidi ya Wapalestina 9400 wameshapoteza maisha tangu vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas vilipoanza baada ya kundi hilo kufanya shambulio lililowaua Waisrael 1400 Oktoba 7. Nalo jeshi la Israel kwa mara nyingine limewapa wakazi wa ukanda huo wa Gaza muda wa saa 3 kukimbilia upande wa kusini mwa ukanda huo. Msemaji wa jeshi hilo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X kwa kutumia lugha ya Kiarabu alitoa tangazo hilo saa 1 kabla ya kuanza kwa muda waliotakiwa kuondoka wakazi hao. Pamoja na amri hiyo ya jeshi, Israel imechapisha ramani inayoonyesha njia wanazopaswa kutumia raia hao wa Palestina. Haya yanajiri wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akikutana na viongozi wa mataifa ya Kiarabu katika juhudi za kusitisha mapigano huko Gaza. Tukisalia katika mzozo huo, kundi la Hezbollah la Lebanon limesema limefanya mashambulizi kadhaa kwa mpigo dhidi ya Israeli katika mpaka wa nchi hizo. Chanzo chenye ufahamu kuhusu mashambulizi ya Hezbollah kimesema kundi hilo lilirusha makombora ya nguvu ambayo hayajawahi kutumika kutoka katika vijiji vya Aita al-Shaab na Meish. Nalo jeshi la Israel limesema katika kujibu mashambulizi hayo, ndege zake za kivita zilishambulia miundombinu ya Hezbollah. Jeshi hilo limesema lilifanya pia mashambulizi dhidi ya kundi hilo kwa kutumia makombora na vifaru.